Baada ya kushuhudiwa maandamano kule Mumias siku chache zilizopita baada ya kubainika kwamba kampuni ya West Kenya Sugar imekabidhiwa kitengo cha kutengeneza kemikali ya ethanol kiwandani Mumias Sugar. Sasa bunge la kaunti ya Kakamega limegawanyika kuhusu mzozo wa wawekezaji Sarai Group na Rai. Brenda Wawire na tathmini hiyo kwa kina.
Baadhi ya wawakilishi wadi kwenye bunge hilo wakiongozwa na naibu spika Bernard Shitiabai na kiongozi wa wachache David Ndakwam wamejitokeza kuunga mkono mmiliki wa kiwanda cha sukari cha West Kenya Jaswant Rai kuendesha mitambo ya kuunda kemikali aina ya ethanol na nyingine ya kuzalisha nguvu za umeme katika kiwanda cha Mumias.
They do not have enough molasses and they do not have enough bagasse, because the same bagasse that is used in Mumias is ferried from West Kenya. And they are both critical for running the distillery and cogen, of which Mumias does not have under Sarai. West Kenya Sugar Company placed bid of 150 for cogen and distillery million per month, while Sarai offered 20 million. So between the two, you can see who has the capacity and who has no capacity. Therefore, with those few remarks, we don't want to go into side shows. We are just here to state that they might be brothers, but we are not part of their relation. We are just part of what is happening in Kakamega County, where we are leaders, where we should give direction, and it is about empowering our people. It is about investing in Kakamega County, and what is in Mumias is in Kakamega County, what is in West Kenya is in Mumias Company. Their differences in relation is not part of us.
Wanasema wanakaribisha mwekezaji yeyote katika kaunti hiyo kwa manufaa ya wakazi, huku wakiwataka viongozi kuondoa siasa kwenye shughuli ya ufufuzi wa kiwanda hicho.
Mumias Sugar Company iko ndani ya Kakamega na mali yote ya serikali inaweza kutumiwa na mtu yeyote. Tungependa kueleza wale ambao wanataka kuonyesha kwamba Mumias imekuwa ni kampuni yao ya kibinafsi waache mchezo. Rai, nenda Mumias, fanya kazi kwa sababu ni kampuni ya serikali.
Mumias is supposed to be an international farm. It's not a village farm. Hiyo si factory ya Wawanga. West Kenya si factory ya Wakapras. People supply cane in West Kenya from Nandi County, from Uasin Gishu County, from Trans Nzoia. And people make their money.
Haya yanajiri baada ya kundi la pili la wawakilishi wa wadi kuandaa maandamano ya kupinga mwekezaji huyo kuendesha shughuli zozote katika kiwanda hicho.
We must not allow Sarai and Rai to be in one roof. Yes. Hapa Mumias tunataka Sarai apewe kandarasi zote za kampuni zote tatu.
Waweze leta mandugu wawili wale wamepambana kwa vita ya nyumbani, watuletea hapa waseme kwamba watafanyia hapa kazi.
Imebainika kwamba Jaswant Rai alinunua mitambo hiyo miwili, lakini nduguye Sajit Singh Rai ambaye ni msimamizi wa kiwanda cha Mumias kwa sasa anapinga swala hilo.
Hii cogen tunaongelea, hii distiller tunaongelea imekuwa hapo imelala hii miaka yote tatu. Tumempea nuclear bado ameshindwa kuidevelop yote, bado hajapanda miwa. Anaanza kuwa na azma ya kutaka kuongezewa vitu zingine zenye bado hana capacity. Rais sio mjinga mwenye amekuja kuzuru Western wiki mzima. Ametembea Mumias yote factory. Ndiposa aagize tupate mwekezaji mwingine wa kufufua hiyo distiller na hiyo cogen, ni sababu ako na imani angependa kufufua uchumi wa nchi na kufufua uchumi wa hii eneo.
Rais William Ruto aliagiza mitambo hiyo miwili kuanza kuhudumu chini ya kipindi cha miezi 3 ijayo alipozuru kiwanda cha Mumias mwezi Januari. Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.